Okay, mtazamaji wa Simamia TV, tupo katika soko la Kadunduli hapa, soko la Ijumaa katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Nitaenda kutafuta wafanyabiashara, lakini kuna chakula cha ambacho mbalimbali vinapatikana. Tumezoea tunakula ugali, umeona? Lakini kuna miogo na hiyo nataka tujue biashara ikoje. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kwa majina?
Be?
Unaitwa nani?
Naitwa Ziada.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Lemera.
Okay, unauza miogo? Hii inaitwaje?
Eh.
Miogo gani inaitwa? Yaani ikishafanywa hivi imekaushwa inaitwaje?
Ne, hiyo.
Eh.
Mikopa hiyo.
Inaitwa? Eh?
Udaga.
Ah, kwa hiyo hii ina ili ifike hapa unataka uifanyeje? Mpaka iwe hivi.
Unaichimba afu baadaye unaimenya na unaanza kuvundika na unaanika.
Vipi biashara hii katika upande wa hapa inatoka sana?
Be?
Watu wanatumia sana hii.
Mdogo mdogo, sio sana.
Mimi nikitaka kuchukua hii inaweza kufanyia kitu gani?
Yaani kila yote tu inakubali, hata kama ni ugali ni
Ugali wa muhogo.
Kila kitu kinakubali.
Na biashara hii labda ndo mara zote wao unaifanya hapa?
Naifanya.
Wateja vipi, wapo?
Mdogo mdogo, sio sana.
Lakini na wewe pia unatumia hao.
Na mimi natumia.
Sasa hapa kumpimia mtu unampimia kwa ndoo au unauzaje?
Yaani haya ni maelewano na mteja.
Maana nimeona imepimwa kabisa ndoo kwenye ujazo, nikajua labda unauza ndoo kama ndoo.
Na penyewe inawezekana kama mteja akisema ndoo kama ndoo sawa, akisema jumla sawa.
Sawa, labda biashara hii kwako wewe una muda gani kuifanya hapa?
Eh?
Una muda gani tangu uanze kuifanya?
Nina miaka hata kama miwili hivi.
Sasa wateja ili waje kununua, yani ugali wa muhogo una faida gani? Labda ili umwambie mtu una faida gani ugali wa muhogo?
Ugali wa
Kuna tofauti gani kati ya ugali wa muhogo na ugali wa mahindi?
Yaani inawezekana kila mtu anachopenda ni kipi. Inawezekana wengine wanapenda udaga, wengine wanapenda wa mahindi, hivyo hivyo. Kwa hiyo kulingana na mtu anachopenda.
Sawa, mimi nikushukuru mama. Unaitwa nani umesema kwa majina yako?
Eh?
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Ziada.
Sawa, mtazamaji, niko na blaza hapa. Bro, mambo vipi?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Tito.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Naona una kiroba kabisa. Hivi unaitwaje huyu?
Naitwa Udaga.
Udaga.
Eh.
Udaga nimeona hata watu wa Kigoma kule wanaita hivyo hivyo. Ni Kiruga au ni nini?
Hamna, ni Kiswahili.
Ni Kiswahili. Ah, wewe pia unauza hapa?
Ndio.
Labda katika biashara hii wateja vipi?
Ah, wateja wanakuja.
Na kwenye biashara hii una muda gani tangu uifanye?
Na?
Una muda gani tangu uifanye biashara hii?
Na miaka kama mitatu hivi.
Changamoto?
Changamoto ni pale mtu anapokuja kuuza anafikiria kwamba anakuja kuuza kwa bei anayoitaka, wakati huo anakuta bei imeshuka.
Unakuta wateja nao wanakuja na bei zao vichwani.
Wanakuja na bei zao vichwani.
Kwa changamoto inaanzia hapo.
Inaanzia hapo hapo.
Kwa upande wako unalima mwenyewe miogo na kuitengeneza au inakuwaje?
Mi nalima mwenyewe lakini naleta sokoni kwa ajili ya kutafuta kahela.
Ah, unalima mwenyewe na unatengeneza mwenyewe, unaleta sokoni pia kuja kuuza.
Eh.
Na wateja lakini si wapo?
Wateja wapo lakini ni wa kusuasua. Make naweza nikatoka nyumbani nikijua kwamba naenda kuuza roba 70,000, nakuta bei imeporomoka, nauza hata 50,000.
Hivi unga unauzwa kwenye maduka ya kawaida watu wakishanunua hapa?
Unga unauzwa kwenye maduka.
Sasa kwa nini mfano, kwa nini usingekuwa unautengeneza unakuwa unauza unga kama unga? Uone kama ingekuwa inakurahisisha au inakupa gharama zaidi?
Hapana, mi kuuza hivi sokoni naona kama vile inanipa urahisi kwa sababu maeneo ya kuuzia unga mi sina.
Ah, okay, maeneo ya kuuzia unga hauna.
Eh.
Au ushuru pia utakuwepo, maana unaweza ukaambia bwana unauza imekuwa kama duka tena.
Na?
Au ushuru utakuwepo ukiwa unaweka unga?
Hapana, hiyo ni ya kawaida tu.
Unga si lazima uwe na mzani wa kupimia.
Vitendea kazi ndio sina.
Ah, ni kitendea kazi sasa. Sawa, sasa kwa mtazamaji labda unajua mimi naamini ushawahi kuutumia na unautumia huu unga wake. Tofauti ya mtu akila huu udaga na ule ugali wa mahindi, tofauti yake iko wapi pia na faida labda?
Tofauti kama ugali wa udaga na ugali wa mahindi. Utofauti wa ugali wa udaga, usongaji wake unakuwa mgumu sana kuliko wa mahindi, lakini wote uko sawa.
Ila kwenye ulaji, maana mimi nishawahi kula na ujua vizuri kwenye ula huu hapa, ukiula ukiwa unapata ugali kidogo tu unashiba vizuri na unakaa tumboni, si ndio?
Ndio.
Kwa mtazamaji ambaye labda akitaka kuupata huu, maana wewe unatengeneza mwenyewe, akitaka kuupata labda anakupataje? Mtu labda yuko Ngara hii akiwa na shida nao anautaka labda wa jumla, anakupata vipi?
Kama akitaka kunipata labda niweze nikamtajia hata namba za simu.
Unaweza kuzitaja?
Naweza nikazitaja, ndio. 074 30 77 37 mwisho 9.
Mwisho 9. Unapatikana wapi?
Napatikana Ngara, kati ya Kanazi.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay, mtazamaji, huyu alikuwa ni mfanyabiashara ambaye anauza udaga na ametoa mawasiliano hapo. Kama unahitaji unaweza ukamtafuta kwa namba ambayo ameitaja, lakini vile vile ni kila Ijumaa unakuwepo hapa?
Kila Ijumaa.
Kila Ijumaa pia ukija hapa unampata, anauza udaga, unaupata vizuri na ugali wake ni safi. Mimi nishawahi kuula na ufahamu ni mzuri. Ukiupatia na kamchuzi kidogo hata ukipata na dagaa pale fresh, maisha yanaendelea, unakunywa maji mengi, siku inapita. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G kutokea katika soko la Kadunduli, wilayani Ngara mkoani Kagera. Hii ni Simamia TV.